Sasa Nestori, nisikilize ndugu yangu, nimeongea na mdosi, bosi yule mwenye ndevu zake zimechakaa chakaa, lakini nimeongea naye, nimejikaza kama kitu gani. Nikamwambia kuna kijana wangu huko anataka kuja kufanya kazi hapa, utampa chochote, utamwangalia kijana wangu na ufanyaji wake wa kazi, alafu uanze kumlipa mshahara. Kwa hiyo kakangu, unapoenda pale ninapofanyia kazi, inabidi ujitume tena, ujitume kweli kweli, kwa sababu bila kujituma, yani bosi atakuwa ameniona kama mimi nimempelekea nini, kibao cha nazi kisichokuna nazi. Sijui kama unanielewa kakaangu. Aisee sister, kwa maisha niliyopitia siwezi kuzingua hata kidogo. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nimepata shida kwa muda mrefu, alafu nahitaji kumsaidia mama yetu na baba yetu waweze kuishi vizuri. Unajua umaskini ndio unaowafanya wanakuwa wanagombana kila wakati, lakini kama kungekuwa na mtu ambaye anawaunganisha ama tungekuwa na pesa pale nyumbani, sidhani kama kuna mtu ambaye angekuwa anagombana. Sikiliza nikwambie mdogo wangu, mimi nashukuru sana kwa kuweza kunipigania na kuhakikishia sitokuangusha hata kidogo. Nielewe hilo. Kaka yangu, mimi sina mashaka na wewe, sina mashaka na wewe hata kidogo. Najua kazi utaipiga, tena hata kazi utaipiga vizuri kama vile unapiga danadana. Kakaangu, mimi ninachotaka uweze kumshawishi bosi. Ile baa yani tunamiliki ile baa, tukimiliki kakangu, nakwambia hata kuiba tutaiba, na mapesa tutakuwa nayo, na biashara yetu tutakuwa nayo. Ni kweli wazazi wetu wanagombana kwa sababu ya njaa, wanagombana kwa sababu ya dhiki. Wangekuwa na pesa wale unafikiri wangegombana? Hala, wangekuwa wanakumbatiana mapenzi tele tele. Lakini sasa utakumbatia na vipi wakati pesa hakuna? Lazima wagombane. Basi sister, mimi niseme nashukuru sana, kiukweli nashukuru sana kwa kunipigania. Na hujaniambia lakini ni lini naanza kazi, na huyo mzee atakuwa ananiangalia kwa ukaribu kiasi gani? Kwa sababu kwa kweli mimi nahitaji kujituma niweze kutoka kwenye haya mambo ya uvuvi. Uvuvi sio kabisa. Yaani kuna siku dadangu, yani nimezama kwenye maji. Hey, nilitapika maji kiasi kwamba nakwambia tena nilikiona kifo hiki hapa karibu. Mi na maji ni vitu viwili tofauti. Dadangu, kwa kweli mimi nakushukuru sana. Yaani hivi tunavyozungumza kakaangu, niko hapa natafuta chumba, kwa sababu unapohama kule kwenye samaki ili uweze kupata mahali pa kukaa. Na mimi huko kwa shangazi naona yani watu hawaniongeleshi, yani sijui nini hata kinachoendelea kakaangu. Yaani nakwambia shangazi ana roho mbaya, nakwambia kajikunja kama uma ambayo imekatika vibaya. Yaani utasema yani uma ambayo kuna ukoko mgumu kwenye sufuria sasa ikapinda. Shangazi ana karoho kakorosho. Lakini sister, unatakiwa uelewe sio jukumu lake yeye kuweza kutusaidia. Hata kama ana roho ya korosho, sisi tunatakiwa tupambane na maisha yetu sister, tuweze kuiokoa familia yetu.
Bosi, shikamoo. Ninachotaka kujua umeuza shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Shikamoo, unaona ninisaidia nini? Nimekuja kuokota shikamoo hapa. Si upeleke nyumbani kwenu. Mimi ninachotaka kujua katika duka langu umeuza shilingi ngapi? Alafu nimeshakwambia au mavazi unayovaa hayawezi kumvutia mtu akaja kununua nguo huku ndani. Wewe ni muuza nguo. Unatakiwa ujue ni mavazi gani ya kuvaa na pia ujue ni nguo gani za kumvalisha mdoli ili kuweza kuvutia wateja bwana. Sio unakaa huku bosi shikamoo, bosi shikamoo. Mimi nakula shikamoo. Unaniona kama mimi nimekuja kuokota shikamoo hapa? Eh? Bosi, kwa jana na leo sijauza chochote. Hakuna mtu yoyote hapa ambaye ameingia huku dukani zaidi ya kwako wewe. Nahisi ni kutokana na mvua bosi. Labda mvua ingepungua tungeweza kuona kama wateja wanaingia. Alafu pia wengine wanalalamika nguo ni gharama sana bosi. Kwa hiyo hawawezi kununua. Labda pia tungeleta nguo ambazo zinaweza kukidhi bei kwa watu wote. Labda tungeweza kuuza. Bosi, hayo ndo maoni ninayopata kwa wateja ambao uliniambia pia niandike. Hivi unajua wewe ni nuks. Tokea nimekuweka katika duka langu hujauza kitu chochote. Kitu ulichokiuza tu ni kile kikaptula cha shilingi 10,000. Wewe ni nuksi, mkosi. Nimewekaje mkosi katika duka langu? Hebu nisikilize nikwambie wewe. Unaleta maoni ambayo hatujui tutainunua na pesa gani. Hujatengeneza pesa yote unaleta maoni. Ya kazi gani hapa? Unaona hao maoni yana msaada gani hapa? Ndio maana nakwambia wewe ni kichwa kigumu usiyeelewa. Mkosi na laana wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Hii wiki ikiisha kabla hujauza chochote, usianze kunilalamikia habari za mvua. Utaondoka na kurudi nyumbani kwenu. Sibebi mizigo hapa mimi. Nitajitahidi bosi, lakini usinirudishe nyumbani kwetu. Nisikurudishe nyumbani kwenu? Wewe unaona nitakuweka wapi? Unaona kuna vyumba vya kuweka watu wasiokuwa na kazi maalum kwangu? Usiniletee upumbavu wewe. Wewe, mbona umekaa kama mdokozi wa nyama? Vipi? Mbona unatotoa macho? Yaani kama wewe una tabia wizi. Tambua hapa itaisha. Itaisha kabisa. Sasa sikiliza nikwambie.
Umekuja katika hii nyumba lakini ina masharti yake. Kitu cha kwanza, mfanyakazi anatakiwa amke saa 10:30 na aanze majukumu yake ya kazi katika hii nyumba. Haitakiwi sehemu yoyote ikutwe na vumbi, ikutwe na tandabui ama ikutwe na viatu vichafu. Unatakiwa ufute kila kiatu utakachokikuta huko ndani ni kichafu, isipokuwa tu cha yule msichana mmoja hivi utamwona hana kichwa kizuri, anaitwa Mohana.
Sasa mimi nitaoshaje? Yaani natakiwa nioshaje? Nilikuwa naangalia hii nyumba ni kubwa sana. Nafutaje? Naanza kufuta chini kuelekea juu ama nafuta katikati kuelekea huku chini? Sasa ni vitu gani ambavyo nitakuwa nafanyia kazi? Kule kwetu tumezoea kung'oa yale majani, halafu tunafunga katika mti, halafu tunafutafuta huko. Na huku sioni majani. Sasa nitafagia na nini?
Mungu wangu we, mpaka kichwa kinaniuma. Wewe, huku sio kijijini, huku ni mjini. Nitaoshaje? Hebu ongea vizuri wewe. Huwezi kuongea vizuri? Utaosha, nitakukabidhi mafagio. Usije ukaniambia utayatumiaje. Utayatumia vizuri kabisa na hii nyumba ing'ae. Ikiganda hata kidogo, utarudi kijijini kwenu. Unatoa macho wewe na unakuja na para la msiba katika nyumba yetu. Unaleta wanga tu hapa. Kwanza wewe sio mshirikina kweli? Mbona unatoa macho namna hiyo? Mimi huwa sifugi nywele. Huu upara ndio unaonipendeza. Yaani nikifunga nywele zinaota kama za mbaba. Na ndio maana sijawahi kusuka. Kumbe para ni la msiba. Sikujua huko kijijini, huku mjini mtu akinyoa kipara ni msibani. Dada samahani, nitakuwa basi nafunga malemba makubwa makubwa. Na hapa ni wapi? Hapa tuliposimama ni wapi? Mbona kuna vijumba vingi vingi namna hii? Ni nini hiki? Hivi wewe unaona hapa ni wapi? Ni chooni? Uone kama hili ni jiko? Wewe sasa uharibu kitu. Uharibu kitu. Maanake unavyoonekana kama zezeta la kijijini. Utasema msukule umefunguliwa bandani. Kwanza unaitwa nani wewe? Naitwa Jaki. Naitwa Jaki. Yaani safari hii mama kanikomesha. Afadhali ya Mohana kuliko ya Jaki. Maanake ili kama sanamu. Du. Utaelewa kweli wewe?
Hivi wewe Emily, una kitu gani wewe? Una kitu gani? Sasa hivi ni saa 6. Ndipo unaamka bosi. Bosi wangu, malkia wa hii nyumba. Ndipo unaamka. Umekutana na mfanyakazi wako mama yako, ndio akufanyie kazi. Na wewe malkia unaamka taratibu ukiwa unafungua jicho moja. Si ndivyo unavyotaka malkia mrembo? Baba yako alioa mfanyakazi ambaye anaweza kufanya kazi hata bila achoki na hapumziki, si ndio?
Mama, mimi naumwa. Najisikia vibaya mama. Yaani wewe hujali kuhusiana na mimi kujisikia vibaya. Lakini unachojali mama ni kwamba ni kazi zako tu. Tokea jana nimekuambia mimi sijisikii vizuri. Nasikia kizunguzungu na wakati mwingine kichwa kinaniuma. Naona kabisa malaria inanipeleka. Lakini mamangu hata hujali. Yaani unachotaka kwamba mimi mami niweze kufanya tu kazi. Niangalie basi mami.
Sasa kama unaumwa malkia mrembo, niseme tu sasa tutaongozana mimi na wewe tuende huko hospitali tukajua huo ugonjwa ni ugonjwa gani. Kama ni ugonjwa wa uvivu, nakwambia tena utafanya kazi wiki 7 mfululizo bila kupumzika. Umesikia? Baba yako hakuoa mwanamke ambaye alisema kwamba ameoa mfanyakazi wake wa ndani. Alioa mwanamke ambaye anaweza kufanya kazi zake. Na wewe kwa sababu huna kazi maalum, nataka uweze kufanya kazi hapa nyumbani. Jiandae, tunaenda hospitali wote.
Mama, kwa nini tuende hospitali sote? Mimi nitaenda tu mwenyewe, ni mtu mzima. Nitaenda kujua ninaumwa nini. We nipatie tu pesa. Mimi nitaenda kupima. Mama, malaria sio mpaka wewe unipeleke. Ina maana pale hospitali wataniona kama mtoto mdogo nisiyejitambua, wakati mimi ni mtu mzima. Mama tafadhali, wewe baki tu nyumbani, wala hata nisikusumbue. Naweza kutembea.
Nimesema hivi, tutakwenda huko hospitali wote, nikajue na mimi unaumwa nini. Umenisikia vizuri?
Oh.
Kaka Robert, leo umewahi kuja kunichukua, lakini nilikuwa bado sijamaliza masomo. Nilikuwa nataka nijisomee kidogo mpaka saa 12 ndipo niweze kurejea nyumbani. Pole kama nitakuwa nimekusumbua. Leo hatutaweza kwenda pamoja. Mimi nitabaki hapa chuoni wakati najisomea. Alafu nilikuwa nimeshamwambia pia rafiki yangu nitamfundisha baadhi ya mahesabu kabla sijaenda nyumbani. Wewe unaweza tu kutangulia. Na pole na kazi.
Ana, najua unaogopa kutokana na kile kilichotokea, lakini mimi siondoke hapa bila wewe. Nimekuja kukuchukua nikupeleke nyumbani. Naenda kawafundisha hao marafiki zako hicho ambacho unataka kuwafundisha. Ukishamaliza utanikuta nimekaa pale kwenye kantini yenu nikiwa na kula na kunywa. Wakati huo nikiwa nakusubiri wewe uweze kumaliza. Siwezi kuja mpaka huku kuja kukufuata alafu kaniambia niondoke niende nyumbani. Kufanya nini? Na mwai nani? Na mtoto? Hapana.
Kaka Robert, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Unajua kiukweli tunapoondoka sote ndipo matatizo yanapoanza. Sijui kwa nini wewe na mama yangu hamtaki kunielewa. Nimemwambia mama tuweze kuhama pale. Amekataa katukatu. Sasa hivi nakwambia wewe uweze kutangulia nyumbani na wewe hutaki. Kaka Robert, huku tunakoenda patakuwa pagumu zaidi. Naogopa mama yako asije kaingilia kati na mkaja kabisa, mkaja mkafanya mpaka mimi mwenyewe nikashindwa kuendelea na masomo.
Ni lini utaniamini Ana? Nimeshasema masomo utamaliza. Lazima umalize masomo. Nitahakikisha hilo na hakuna mtu kunipangia. Hata baba yangu mzazi analijua hilo. Hata kama leo nikiondoka duniani, pesa yangu mimi nimeiandika itakusomesha mpaka pale utakapofika. Kwa hiyo wachana na masomo ya kusoma. Kusoma utasoma tu na utamaliza. Haya, nenda kamalizane nao wanafunzi wenzako. Mimi nakusubiri.
Ina maana Mohana kweli alikuwa sahihi? Kaka Robert kweli ananipenda? Mbona anajitolea namna hii? Yawezekana ni kweli ananipenda. Sijui huko mbeleni kutakuwaje, lakini ninachotaka ni mimi kuweza kumaliza kwanza masomo yangu. Hicho ndo kikubwa. Nitaweza kumsaidia mama yangu na nitakuwa na nguvu mimi mwenyewe.
Jamani, jamani, nani tena jamani? Mbona katika chumba yangu jamani? Kwani vipi? Mbona upara huo kama jua la kiangazi? Nini kimekupata? Kwani wewe nani? Mwanaume, mwanamke ama nani? Unaitwa nani wewe? Halafu mbona katika chumba changu jamani? Eh? Kwani unataka nini? We ndugu yake shangazi, ndugu yake mjomba ama ndugu yake nani? Au mlinzi wa getini? Maanake mbona sielewi jamani? Duniani jamani, Mungu kaumba. Tope lako lilikuwa la tofauti.
Naitwa Jackie. Ni mfanyakazi mpya. Nimeambiwa niweze kukaa huku chumbani ndo kitakuwa chumba changu. Na yule mama mwenye nyumba ndo kaniambia. Wewe ndo yule ambaye tumeambiwa kwamba tutasaidizana. Eh? Kumbe ndo wewe. Kwani uwaga unaenda wapi? Kumbe ulikuwa mfanyakazi, sasa kwa nini mimi nilikuja kutafutwa? Halafu kwani wewe hujaniona mimi nimevaa nguo za kike? Mimi ni mwanamke. Na hii ni nywele zangu huwaga zinapotea. Ndio maana nimeweza kunyoa hivi ili niweze kufanana, niweze kuwa mrembo kabisa.
Basi karibu mwenzangu. Tena ukilala na mimi ndugu yangu itabidi ufunge kitambaa. Basi hata nikigeuka hivi nione sura ya mwanamke. Ndugu yangu nikigeuka hivi nikakuta na huo mpara nitajua kama babu kaja kulala na mimi. Samahani lakini sio kwamba nataka nikutukane, lakini kweli upara kama unatisha hivi. Ndugu yangu karibu. Lakini kazi hapa ndo ushatambulishwa. Kazi utaiweza? Ama huyo wa kukutambulisha kasha kutambulisha? Umetoka kijiji gani mwenzangu?
Nimetoka kijiji kimoja kinaitwa Mtaakuja. Huko Mtaakuja ni kijiji kikubwa kikubwa hivi. Huku mjini kuna majoto. Halafu huku mjini kuna magari mengi. Nilipokuwa napita yeye ninaona gari njunji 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 njunji. Na mimi utanitafutia hilo limoja kama hilo ulilolivaa huko kichwani. Ili na mimi niweze sasa kuonekana ni mtu wa mjini. Utanitafutia lizuri lizuri. Litakaloendana na hiki kichwa changu.
Shoga yangu, mbona umekuja kwa kasi sana? Yaani unataka mawigi sasa hivi? Yaani unaingia mjini na kutaka mawigi?
Ndugu yangu, mawigi yanagharamikiwa. Wewe ilo para halina hata bei. Ndugu yangu, hapo kinyembe tu cha shilingi 200, twara twara twara, para limeng'aa. Ndugu yangu, mambo ya mawigi achana nayo. Haya, karibu. Mbona stori za kijiji cha mtakuja leo nitakuwa nazo? Ah, makubwa haya. Yaani shangazi kaja kunitisha, lakini sasa nitafanyaje? Njoo tulale. Ushakula?
Ha, nimekula wewe. Chakula cha mjini kidogo. Mimi nimezoea kula ugali mkubwa.
Hapo itabidi upunguze utumbo ndugu yangu. Utumbo wa mjini mdogo, chakula kidogo. Kama umetoka na utumbo wa kijijini, ndugu yangu, nenda kautelekeze kijijini. Hapa ka utumbo kadogo. Ah, ule kidogo.